Next hapa kwa
Sasa in such scenario kwa high building straight.
Huko mbele. Unacheki kama wale place wale wase wako will cover this side. So we try.
Sasa unfortunately ni
Hiyo gari uitoe.
That's what I want. Cheki, lakini ni si cheza na huku, cheki bro. Cheki. Wanacheza na mini huku nyuma, si ndio?
we cheki, nipigie wale.
Sahi. Suni Wanjohi. I'm not.
We
Sasa political affiliated.
eh?
The political affiliated.
Moja tupate picha.
We're taking. Make sure safe.
Yeah. We are keen, of course. We kamera weka tu kwa sababu lazima hapo pia gari rushwe. But imefika mwisho.
Haitakuwa noise.
Inakubalika. Hiyo gari tutoe. Na venye nimewacha gari huko. Sasa shida wale wanataka kutupiga capture.
Hao wamerudi, wanavuta na wanarudi.
Eh?
Lakini hii ni politics. Hii ni political affiliation.
But imefika mwisho.
Haitakuwa noise.
Inakubalika. Hapo mwache gari wapi?
Kimbia bwana.
Kulikuwa na conflict baina ya bodaboda wa Maasai and other non-locals. Walikosana pale kwa stage D ambaye ilikuwa ni kuhusu mambo mzee alibebwa na akatuma pesa mara mbili. Wakati alikuja kutafuta hiyo pesa yake ile ilienda extra, wakaanza vita hapo. So as at now, jana we contained the conflict yesterday, and yesterday we had one injury and two motorbikes were burnt yesterday. Then today we have not received any report for any injury, and we have a report that two motorbikes again were burnt along the highway, along Namanga Highway.
Watu wako na issues yao, lakini hizo issues siwekwe kando, kwa sababu kila mtu wako hapa kama Mkenya kujivunia. Wale ndugu zetu wa kumekuja hapa walikuja kufanya kazi, wengine wanafanya hapa kwa Maua Flower Farms, wengine wanafanya bodaboda, ni hustlers ambao wanajitafutia chakula pia. Na mimi ninaomba tu wakazi wa Isinya pande zote mbili, to reason, wakuje pamoja, waache hii mambo ya, kwa sababu hii vita sisi wote tunaishi hapa hii town. Hii town yetu sisi wote, na tumeishi miaka na miaka na miaka nenda rudi bila furugu.